Kama taasisi inayoshughulika na utoaji wa huduma za bima ya afya nchini iliundwa kisheria, na moja kati ya takwa la kisheria ambalo lipo kwenye sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya sura namba 395 linazungumzia kuwa na kitita cha mafao. Kitita cha mafao ni orodha ya huduma ambazo mfuko utatoa kwa wanachama wake. Sasa orodha ile inakuwa imeambatana na bei. Sasa ile bei ndio namba mtoa huduma kwamba nitanunua huduma kwa bei hii. Ile orodha ya huduma unampa mwanachama kwamba hizi ndio huduma, ukinipa mchango wa shilingi fulani ndio huduma nitakazozitoa. Sasa kila baada ya takriban miaka mitatu tumekuwa tukifanya mapitio. Kwa nini tunafanya mapitio? Mambo yanabadilika. Huduma za afya nchini zinabadilika kwa kasi sana. Na hii ni kutokana na kwamba moja, magonjwa yanabadilika kila mara. Leo hii mwaka 2023 tunazungumza habari za corona. Mwaka 2016 kama nchi tulikuwa tuna corona. Kwa tayari inabidi uboreshe huduma ili kuweza kuchukua magonjwa kama hayo. Lakini uchunguzi wa hayo magonjwa pia, namna ya kuchunguza, teknolojia inabadilika kila leo. Lakini matibabu ya hayo magonjwa yanabadilika. Lakini uwezo wa nchi kutambua na kuhudumia magonjwa yanabadilika. Leo hii tunazungumza kama nchi tuna CT scan zaidi ya 50 ikilinganishwa na CT scan 3 5 tulizokuwa nazo miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo kutokana na hayo lazima ubadilishe kila mara, upitie huduma ulizonazo, lakini pia bei zake. Lakini pia jingine ni kwamba sokoni gharama ya huduma, leo hii dawa ulionunua miaka 10 iliyopita na leo bei ziko tofauti. Kwa hayo ndio anapelekea mfuko mara kwa mara kufanya mapitio ya bei zake, kufanya mapitio ya orodha ya dawa, huduma mbalimbali, ili sasa iweze kumwambia mwanachama hiki unastahili kupata kulingana na miongozo iliyopo. Na nikisema miongozo ni miongozo inayotolewa na Wizara Mama, kwa kesi ni wizara yenye dhamana afya ambayo ni Wizara ya Afya. Kila mara inatoa miongozo kulingana na miongozo inayotolewa na Shirika la Afya Duniani ili kuweza kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Kwa na sisi kama mfuko, kama taasisi lazima tupitie. Mara ya mwisho tufanya mapitio mwaka 2016. Mwaka 2019 tukafanya marejeo kidogo. Kwa mwaka 2023 ilikuwa haikwepeki, lazima tufuate mapitio haya. Kwa tulianza hili zoezi mwaka 2020 kwa kushirikisha makundi mbalimbali, kutoa maoni, tutazungumza kuhusu ushirikishwaji. Kwa tulivyoanza mwaka 2020 tulihakikisha tunapitia huduma zote, miongozo yote, na limepita hatua kwa hatua. Na kuzungumzia ushirikishwaji sasa, sisi kama wataalamu kupitia tathmini za ndani tunaona kwamba sasa tufanye maboresho kwenye maeneo haya. Sasa yale maeneo yanakuwa yanagusa wataalamu mbalimbali. Mfano ukisema dawa, lazima utafute idara ya famasi ya wizara, utafute maduka ya famasi yanakwendaje, bei zake, utafute suppliers, utafute wanaouza wenyewe wanafanyaje. Kwa hiyo tunapitia mchakato mrefu sana mpaka kufanya hivyo. Kwa hiyo kama sehemu ya ushirikishwaji kama mfuko, tuliita makundi mbalimbali, wataalamu mbalimbali, wakiwemo wamiliki wa vituo vya afya kwa mmoja wao ambao wanatoka sekta binafsi, tukaonyesha nini ambacho tunataka kufanya. Kwa hiyo tumekuwa na mjadala mrefu sana, kwa maana after tumekuwa tukishirikiana nao kwa muda mrefu sana. Vyama vya kitaaluma navyo tumefanya mijadala mingi sana kwa majina yao. Vyama vya kitaaluma viko vingi, lakini navyo tumekaa navyo, tumejadiliana navyo na kushauriana namna gani tunaweza kwenda navyo kwenye swala hili. Lakini pia tumekaa na hospitali za serikali. Tunafahamu kule watu wengi wanakwenda hospitali za serikali kwa ngazi mbalimbali, kwa maana taifa, kanda, za rufaa za mikoa, nao kupata maoni yao, lakini waganga wafawidhi wote tumeweza kukaa nao. Kwa hiyo tumekaa nao kwa vipindi tofauti tofauti. Sasa baada ya kumaliza hilo zoezi mwaka jana, tulitaka kuanza. Mkataba unatutaka miezi mitatu kabla ya kuanza tutoe taarifa. Mwezi wa 8 tulitoa taarifa kupitia kama sharti la mkataba baina yetu sisi na watoa huduma. Sasa tulipotoa lile kusudio, kukawa na maoni kwamba bado tunahitaji tuendelee kushauriana. Kwa tangu mwaka jana mwezi wa 8 mpaka mwaka huu ninavyozungumza, kumekuwa na vikao vingi sana vya mashauriano katika ngazi mbalimbali na wataalamu mbalimbali. Na sasa imefika wakati kama mfuko Tukaona ni wakati wa kuanza kutekeleza, na kupitia wizara yetu ya afya tukashirikisha na tukapata ridhaa kwamba sasa twende tukatekeleze. Kwa hiyo kinachoendelea sasa ni baada ya kukusanya maoni tunakwenda kutekeleza. Tunaambia wanachama wetu, tunaambia watoa huduma kwamba sasa hii ndio orodha ya huduma, hizi ndio dawa, hizi ndio maeneo mbalimbali ambayo tumekwenda kuyaboresha. Sasa mchakato wa ushirikishwaji ni mpana na dhana ya ushirikishwaji ni pana, na kila mmoja ana uelewa wake kuhusu nini maana ushirikishwaji. Mwingine anaamini ukija kunishirikisha nilichokisema lazima ukichukue ndio ndaona umenishirikisha. Mwingine anajua nilitoa maoni yangu lakini hakufikiriwa au hakuweza kuchukuliwa. Yote ni sehemu ya ushirikishwaji. Kwa kama mfuko tumepokea maoni mengi, mengi tumefanyia kazi, lakini kuna mengine yanahitaji muda mrefu zaidi kufanyiwa kazi. Sababu ziko sababu nyingi tunazozizingatia kabla ya kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mengine tumesema hapana, kwa sasa hatutaweza kuanza nayo. Hebu tujipe muda tuende nayo mbele, lakini tuanze na yale ambayo yanawezekana. Sasa ni maeneo gani ambayo tumeyafanyia kazi? Eneo la kwanza ni viwango vya ada ya kupata ushauri wa daktari. Kwa lugha wenzetu wanaita consultation fees. Kwa kipindi kirefu kulikuwa na malalamiko kwamba viwango tunavyolipa havileti picha nzuri kwa wanataaluma hawa ambao ni madaktari. Mathalani madaktari ambao ni ma specialist walikuwa wametofautishwa, anayekuwa hospitali ya taifa kama Muhimbili au ya kanda na yule hospitali ya mkoa walikuwa wanalipwa tofauti. Kwa hiyo imekuwa ni malalamiko ya muda mrefu. Kwa mapendekezo yalikuwa tufanye tuianishe, au lugha nzito tunasema kustandardize. Kustandardize inawezekana aliye chini akaongezewa kufikia juu au aliye juu akashushwa chini. Yote ni standardization. Mradi tu ni kwamba viwango hivyo viende sawa. Kwa hiyo tulichokifanya sasa, aliye chini akapanda juu kidogo, aliye juu akashuka chini kidogo, kwa maana madaktari bingwa wamekutana mahali. Labda niseme hizi consultation fee. Tunapolipa consultation fee kama mfuko, hatulipi thamani ya daktari. Ni lugha wenzetu wanasema ni token of appreciation. Ni shukrani kwa daktari kumwona mwanachama wetu. Na inaenda kujenga kwenye picha nzima ya incentive package, ya incentive scheme. Kwa hiyo niliweke wazi lisionekane kwamba thamani ya daktari sasa ni shilingi 20,000, 25,000, 35,000. La hasha. Huwezi kuchukua muda ambao daktari anasoma, kazi anayoenda kuifanya, ukaequate na hicho kiwango tulichoweka. Ni token of appreciation kwa wao kuweza kuwaona. Kwa hiyo ndio tumekuja na hivyo viwango ambavyo vinatofautiana sasa. Kuna ngazi kama nchi tunatambua mfumo wa rufaa. Unaanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mkoa, kanda na taifa. Sasa ukiangalia kwenye ngazi ya zahanati na vituo vya afya, ni tunasema ni ngazi ya afya msingi ambayo serikali imewekeza sana. Unakumbuka vituo 400 vimejengwa na serikali ya awamu ya 6. Tunazungumza habari ya kununua x-rays na kila kitu. Sasa kule tumekwenda kuongeza almost mara mbili ya tulichokuwa tunalipa, ili kutoa motisha ngazi ya chini nayo kwa uwekezaji uliofanyika basi waweze kuona wanachama wetu. Lakini kwa maana na kule wengi tulionao ni maafisa tabibu ambao wako katika ngazi hiyo na madaktari wasaidizi. Lakini kwa maana madaktari wale wanaosoma miaka yao 6, wale tumeweka standard kwa across ni shilingi 5,000 kuanzia ngazi ya chini mpaka popote atakapokuwa aweze kufanya kazi zake. Kwa hiyo likewise kwenye madaktari bingwa ndio hao ambao kuna walikuwa wanalipwa shilingi 25,000 zamani, wengine 15,000. Tunasema basi wote walipwe shilingi 20,000. Kwa hiyo nirudie kusema eneo hili la kwanza ambalo tumefanyia maboresho ni token of appreciation kwa madaktari wetu kuweza kuona wanachama. Kwa hali ya mfuko na uwezo wa mfuko kwa sasa tunaona ndicho tunachoweza kukilipa. Lakini siku zinavyozidi kwenda, tumeingia kwenye bima afya kwa wote, tutapata wanachama wengi zaidi. Tunaamini viwango hivi vitapitiwa mara kwa mara na kuweza kuviboresha zaidi. Kwa hilo ndio eneo la kwanza ambalo tunafanyia maboresho. Eneo la pili tunafanyia huduma za dawa. Huduma za dawa kama nchi tuna miongozo. Sasa mwongozo wa mwaka 2021 ulitolewa, sisi tukawa tumechelewa kureview kutokana na sababu mbalimbali hapo katikati. Kwa hiyo unakuta kuna dawa ambazo ziko kwenye mwongozo wa matibabu kama nchi, lakini kwenye kitita chetu sisi zilikuwa hazipo. Kwa hilo ni eneo la kwanza. Jumla ya dawa 124 tumezijumuisha kwenye kitita chetu cha mafao, kwa hiyo zinaenda kutoa ahueni na kuongeza ukubwa wa kitita chetu katika kutoa huduma. Lakini pia tumehuisha bidhaa za dawa 374 ambazo zimeongezewa bei kwa wastani wa asilimia 10 hadi 20 ikilinganishwa na zile za mwanzoni. Kwa hiyo ni habari njema. Kuna maeneo tulikuwa tunalipa dawa bei ya chini kidogo, kulikuwa na malalamiko, lakini sasa tunakwenda kulipa kulingana na bei ya soko kwa wastani wa asilimia 10 hadi 20. Lakini pia kuna dawa ambazo zimepunguziwa bei. Sayansi ya dawa, unavyovumbua dawa inakuwa na bei kubwa sana, lakini with time watu wanavyozidi kuvumbua na kuzalisha hiyo dawa, bei zinakwenda zinashuka. Kwa hiyo kuna idadi kubwa ya dawa nazo zimepungua bei kwa sababu hiyo, na pia kwa kuzingatia bei ya soko. Kwa hiyo eneo la pili ni eneo la dawa. Eneo la tatu ni eneo la upasuaji pamoja na vipimo. Hili eneo nalo lina miongozo yake. Kuna miongozo ambayo inatolewa na wizara, lakini pia tumefanya mapitio ya gharama halisi ya utoaji wa huduma hizo, na tumefanya kwa umakini sana na tumezingatia utaalamu sana kwenye eneo hili, miongozo, lakini kwa kuwashirikisha wataalamu wenyewe eneo hili la upasuaji pamoja na vipimo. Eneo la nne ni huduma za eneo la tatu ni hilo la upasuaji, la nne ni vipimo. Kuna maeneo makubwa manne ambayo tumeyafanyia maboresho na tunategemea faida za maboresho haya ni kubwa. Kuna maeneo NHIF tumejikuta tuna influence soko la huduma nchini. Yaani kutokana na bei tulizoziweka, ni kweli hata mwananchi wa kawaida anakutana analipia ingawa yeye hayuko kwenye mfumo wa bima. Kwa kufanya hivyo tunaamini hata maeneo mengine yataenda kuwa reviewed accordingly. Serikali inakaribia kutoa mwongozo wake wa matibabu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwongozo wa ugharamiaji, mwongozo wa uchangiaji wa huduma za afya, tunaamini sasa tuliuainisha, sasa hiyo itasaidia pia kupunguza gharama kwa wananchi. Lakini bado tunaona bei tulizo review zitaendelea kuimarisha utoaji wa huduma nchini, hasa huduma ya afya ya msingi, lakini pamoja na huduma za kibingwa. Kutokana na maboresho tuliyofanya, yameangalia mapungufu yaliyopo kwenye kitita chetu. Miaka 7 kukaa bila kufanya review ya kitita, tumegundua mengi na tumejifunza mengi sasa kwamba hatutasubiri miaka mitatu minne ifike, tutakuwa tuna review mara kwa mara. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kuamini kwamba Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, mabadiliko tuliyofanya yana lengo jema la kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini na kuimarisha mfumo mzima wa huduma za afya nchini. Lakini kwa wadau wetu muhimu wakiwemo watoa huduma walitoa maoni, mchakato umekuwa ni mrefu sana. Kwa hiyo sasa tunakoenda ni kutoa taarifa jinsi ambavyo tumeaccommodate maoni yao ili tuweze kwenda. Ushauri wetu kama mfuko, tunaamini maoni, ushauri bado yapo, milango iko wazi. Lakini kwa sasa hebu tuanze kutekeleza tulicho nacho. Pale ambapo tutaona kuna mapungufu basi tutarekebisha. Au Waswahili hupenda kusema kwamba hebu inyeshe tuone panapovuja. Tukikaa kila siku tunazungumza, kuna mambo mengi yanajitokeza. Kuna watu tuna deny au tunawasababishia wasipate huduma. Mfano, leo hii tumetambua huduma zinazotolewa na madaktari katika ngazi ya vituo vya afya. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hussein imejenga vituo zaidi ya 400 vya afya, imepeleka madaktari katika ngazi hizo. Sasa madaktari hao tukiendelea bila kuanza kutekeleza tarehe 1, tunashindwa kuwalipa sababu mchakato unakuwa hujakamilika. Sasa tunapunguza morali yao ya kufanya kazi. Watu wangapi wanakosa huduma kutokana na hiyo? Kwa tunakuwa tunaenda kinyume na ndoto au dhamira ya serikali ya awamu ya sita katika utekelezaji wake. Lakini pili, kwenye huduma kama hizo za dawa tulizojumuisha tunashindwa kuzilipia, lakini kuna umuhimu wa kuanza kuzilipia. Kwa tuanze kutekeleza, watu waanze kupata hizo huduma, lakini sisi tutapata muda wa kukaa na kureview na kuboresha siku hadi siku pale ambapo utekelezaji utaanza. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tarehe 1 mwezi Januari tuweze kuanza, na pale kwenye mapungufu basi tutakuwa tunarekebisha kulingana na jinsi ambavyo Wizara itakuwa inatusimamia na kutuguide katika kutekeleza hilo. Nafikiri nimecover nataka nizungumzie.
Lengo ni jema ili kumsaidia mwananchi wa chini kupata huduma kama ulivyoeleza, lakini na ushirikishwaji nao ni mzuri, na umesema inyeshe mvua tuone panapovuja. Baada ya juzi na jana kusikia maoni ya wadau wakiquestion hiki ambacho kinafanyika, na wengine wakienda mbele zaidi wakisema mbona hatujashirikishwa, mathalani Mati na hawa Alpha wanasema tulishirikishwa, hatukuafikiana. Wewe kama mkuu wa taasisi hatua gani umezichukua hapo?
Nirudie kusema ushirikishwaji ulifanyika na hao uliowataja wote tulipata fursa ya kukaa nao. Lakini namna ya kushirikishwa, mwingine alitaka chochote alichokisema kiweze kujumuishwa. Sasa tumepata nafasi ya kukaa nao juzi, tukawaelezea hao AFTA, chama cha wamiliki wa vituo binafsi, tukaonyesha tulichonacho, wameonyesha concern, na ninavyoongea sasa hivi wako kwenye vikao na sisi tunasubiri, sababu bado tuna muda mpaka tarehe 1, bado tuna muda wa kuendelea kueleweshana, kuelimishana na kushauriana nini cha kufanya. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu tu wakimaliza kikao chao, maana tulivyomaliza kikao walisema tuna kikao chetu tutarudi. Basi watarudi waone maboresho tuliyofanya. Baada ya hapo tutakubaliana namna kwenda mbele. Chama cha madaktari kama vyama vingine vya kitaaluma navyo tulikaa navyo, wameonyesha nao pia concern, na nimepata bahati ya kukutana na uongozi wao, tumejadiliana, tumeshauriana, na wao wamesema tuwape muda wakae wapitie vizuri zaidi, then watarudi. Kwa hiyo bado mazungumzo yapo, milango ya kupokea maoni ipo, namna bora ya kushauriana kutekeleza, sababu bila watoa huduma sisi NHIF hatuna hospitali, hatuwezi kutoa huduma. Wao bila sisi na wanachama wetu bado hawataweza kuendelea. Kwa hiyo kuna mahusiano, mashirikiano ambao bado wanatoa fursa sisi kukaa chini pamoja na kujadiliana. Kwa hiyo milango bado iko wazi, muda bado tunao kuendelea kushauriana, na mwisho wa siku naamini sio mara ya kwanza tutaenda kutekeleza pamoja. Mahusiano haya yameanza tangu mwaka 2001, yana takriban miaka 22, hayajawahi kuvunjika. Jambo hili haliwezi kutushinda, nalo tutalimaliza nadhani.
Sawa. Nyongeza.
Ni kuhakikishia kuna kitu kinachoenda kudumaa. Leo hii nimekutajia idadi ya dawa ambazo tumezijumuisha. Ina maana tumeenda kuboresha sekta ya uzalishaji wa dawa, lakini pia watoaji huduma dawa hizo wataweza kununua na kuziingiza kwenye soko. Nimeonyesha hapo viwango ambavyo tumevireview vya consultation. Kwa hiyo vyote haviendi kudumaza. Na tumeangalia uhitaji, bei ya soko, lakini miongozo. Inawezekana kilichopo sasa hivi ndio kinadumaza zaidi kuliko hiki tunachokitengeneza. Sababu kama mwongozo unatambua namna mpya ya kutibu ugonjwa fulani, kuanzia dawa mpaka namna ya kutibu, sisi haipo kwetu. Ina maana huyo mtu hawezi kutoa hiyo huduma mpaka sisi tujumuishe. Tumetambua sasa hivi huduma ambazo zinatolewa ngazi ya health centers, vituo vya afya, ni hao sekta binafsi wana vituo vya afya vingi sana. Tumetambua madaktari waliopo kule kwamba tutawalipa. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoenda kudumaa. Kilichopo ni kwamba anayesema kinadumaa ni kwamba dawa, nimetoa mfano, dawa ambayo imezalishwa mwaka 2016 ilikuwa na dawa kubwa imepewa patent right. Kwenye madawa nasema mpaka arejeshe gharama zake za utafiti labda mwaka mmoja. Baada hapo wazalishaji wanakuwa wengi. Wazalishaji wakiwa wengi bei zinashuka. Sasa tulikuwa tunalipa bado bei ya mwaka 2016 ambayo ni juu. Kwa kuna mtu alikuwa anapata super normal profit. Huyo lazima ataona sasa hali sio hali. Lakini yule ambaye alikuwa analipwa bei ambayo dawa tulikuwa tunalipa bei ndogo, gharama zimeongezeka, tunafahamu hapo katikati gharama za mafuta zimeongezeka, kuna mahali dola na vitu vya namna, factors za kiuchumi. Kwa sisi tunaamini kwamba haendi kudumaa. Ndio maana tumewapa muda. Hebu nendeni mkaangalie vizuri kazi iliyofanyika. Nenda mkaangalie na hesabu zenu huko zilivyokaa. Baada ya hapo twendeni tukatekeleze. Kwa hiyo sisi kama mfuko tunathamini sana ushiriki wa sekta binafsi. Sisi kama sehemu ya serikali ni jukumu letu kupitia sera ya ushirikishwaji wa sekta binafsi na sekta ya umma, mashirikiano, lazima tuhakikishe tunaweka mazingira mazuri ya kuiendeleza sekta binafsi.
Hatuna mpango wa kuiua wala kuimaliza, lakini tuna mpango wa kuimarisha ili basi iweze kushirikiana na sekta ya umma katika kutoa huduma za afya.
Katika kuleta usawa, hapo awali kitita cha kile ambacho kimepita kilikuwa daktari bingwa. Mimi nakumbuka mwenyewe na naomba nitoe mfano, nilikuwa mkoani Geita katika wilaya ya Chato. Mimi ni daktari bingwa bobezi.
Naomba kitambulisho, samahani, kitambulisho tukiweke kidogo kinyoke. Yes, endelea.
Ni daktari bingwa bobezi ambaye nilikuwa na wakati fulani nilienda kutoa msaada kwenye hospitali ile ya wilaya pale, lakini kwa gharama za pale ilibidi bingwa kama mimi nipewe gharama ya pale ambayo kumuona mgonjwa ni kama ilikuwa chini ya shilingi 5,000. Kwa ilikuwa chini sana. Sasa hivi ukiwa mkoani, ukiwa bingwa bobezi, gharama imebaki ile ile kwa kumuona daktari ni karibu 25,000, ambayo ni gharama kubwa tu kabisa. Vile vile kwa specialist wa kawaida tu imeenda karibu 20,000. Zamani hao ma specialist walikuwa wanalipwa 15,000. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba kwanza mapato katika hospitali zetu za rufaa za mkoa yataongezeka maradufu kwa sababu ile gharama imepandishwa. Lakini madaktari wengi walikuwa wanang'ang'ania kubaki Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa Dar es Salaam, ukiwa kule Katavi, ukiwa Lindi, wewe ni specialist. Specialist wa Lindi hana tofauti na specialist wa Dar es Salaam. Kwa hiyo malipo yake ni sawa. Hii tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu kwa sababu ameleta hayo kwamba sasa kila kitu kiwe na uwiano. Kwa hiyo wananchi watapata huduma kule walipo. Kwa hiyo usawa huu utasaidia sana kuimarisha afya za wananchi, kwa sababu madaktari wengi sasa watapenda kwenda kufanya kazi hata vijijini. Bima haibagui, umefanya kijijini, wewe ni specialist utalipwa. Lakini hata wale madaktari wa chini nao watalipwa gharama ambayo imewekwa vizuri. Zamani wale madaktari ambao ni wa degree moja walikuwa wanalipwa chini sana. Sasa hivi gharama yao imekuwa ni moja. Kwa hiyo mapato katika hospitali zetu yataongezeka, na haya mapato ndio yataenda kununua vifaa, yataenda kununua madawa, lakini yataenda kuimarisha mafao ya wafanyakazi. Watu watafanya kazi wakiwa hawana stress. Bima ya afya sasa imekuja na kitita kipya na imekiboresha kile kitita, na nia ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyo bora na huduma iliyotukuka. Kitita kile kimeboresha katika madawa, kimeongeza zaidi ya madawa ambayo yalikuwa hayapo 130, na madawa ya moyo yapo. Kwa hiyo maana yake nini? Yale madawa ambayo yalikuwa hayalipiwi yatalipiwa. Maana yake ni kwamba watu wataweza kuishi muda mrefu kwa sababu watapata dawa ambazo ni bora zaidi, ambayo tayari bima ya afya imeongeza. Imeongeza na vipimo ambavyo zamani vipimo vilikuwa havipo, vimeongezeka. Lakini vile vile kitita kimezingatia ile bei ya soko, kwa sababu zamani unaweza kukuta saa nyingine bei ilikuwa labda chini sana. Kwa hiyo zile hospitali zilikuwa zinapata hasara. Kwa hiyo sasa hivi hazitapata hasara kwa sababu kitita kimeenda kuangalia bei ya soko. Kwa hiyo hizo hospitali zilikuwa zinapata hasara kwa sababu ukiangalia gharama za kufanyisha hicho kipimo ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mahospitali yalikuwa yanalalamika, malalamiko ni mengi. Bima ya afya ikaona izingatie hilo na imebadilisha. Na zile bei ambazo zilikuwa ziko juu sana, ambapo sasa zilikuwa zinaleta hata shida katika uchumi wa nchi, bima ya afya imeziweka katika gharama ambayo ni halisia ya soko. Kwa hiyo nayo itasaidia sana wananchi.